وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa hiyo tutatumia muda huu pengine dakika 10 au 15 kiasi cha kuwa tusiondoke bure, tupate kitu ambacho kitatusaidia. Mwenyezi Mungu atulipe ujira ule ule, ingawa sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tunapata ujira uliokuwa kamili kabisa, kwa sababu jambo lilitokezea liko nje ya uwezo wetu. Nitakachokizungumza mimi sio kuziba pengo, sina uwezo wa kuziba pengo la Sheikh Uthman, lakini nitazungumza ili kupeleka muda. Sisi Waislamu tunakabiliwa na changamoto sana, changamoto kubwa sana ya malezi ya watoto wetu katika muda kama huu. Katika nyakati hizi malezi yamekuwa ni kitu kigumu mno, na kila utakayempata utamuona anasikitika na hali ya Waislamu na hali ya wanadamu kwa jumla ulimwenguni. Ukiangalia ulimwengu kila pahala, basi Waislamu ndio watu ambao wako chini, wenye kudhalilika. Ukisikia pahala panaharibiwa tabia, basi tabia hizo ujue ni tabia za Waislamu. Ukisikia pahala panapigwa mabomu, ujue hapo ni pahala pa Waislamu. Ukisikia pahala panavurugwa, ni pa Waislamu. Ukisikia pahala pamevamiwa, ni Waislamu. Ukisikia akhlaki zimebadilika, ni za Waislamu. Kwa hivi ifike pahala tujiulize, nani wa kulaumiwa? Au kwa msiba huu uliotufika nini tufanye? Au manil mas'ul an hali umma, nani aulizwe juu ya hali halisi ya umma ulivyo hivi? Watoto wanaharibika, watoto wanakula unga, watoto wanafanya mambo ya kishoga, watoto hawataki kusoma, watoto akhlaq zimekuwa mbovu. Nani wa kulaumiwa? Ifike pahala kila mmoja aikabili na aikubali hali halisi ilivyo. Aikabili kwa maana kwamba iwe mbele yake, na aikubali kwa maana ya kwamba ajue kwamba mimi ni mmoja katika wale ambao siku ya kiyama wataulizwa. Katika hadithi ya Abdullah anasema, la Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Maneno haya anasema Abdullah ibn Umar, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kisha Mtume sallam akaanza kuweka ubainifu, akasema kwamba al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Akasema tena warrajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyah fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulah an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa hasibtu an qad qala warrajulu ra'in fi mali abihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wa kullukum ra'in. Mtume akamalizia kusema tena wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadithi hii ndugu zangu inatuwekea wazi responsibilities, dhamana na majukumu ambayo sisi tunao mbele ya Mwenyezi Mungu. Zamani ilikuwa ukimwona mtoto kaharibika wa jirani, unamsimamia, unamtia adabu na inakuwa habari imekwisha. Lakini sasa ukimwona mtoto kaharibika wa jirani yako, huwezi kumtia adabu, kwa sababu ukimtia adabu atakuja baba yake, itakuwa kesi juu yako. Hii ni kuonyesha kwamba jamii nzima imeharibika. Si masala ya mtoto wangu, wala si masala ya mtoto wako, wala si masala ya mtoto wa fulani, ni masala ya jamii nzima imeharibika. Kila mmoja katika sisi anatakiwa abebe dhamana yake, achukue pahala pake, asimame pahala pake. Nitatoa mfano mmoja. Kama mtu atakwenda simama juu ya nyumba hii, ghorofa ya kwanza tu, basi atamuona kila anayepita dirishani, ataona watu 10, 15 wanapita. Akaenda akisimama juu kabisa, ghorofa 6 juu kabisa, Ataona barabara nzima watu wanapita. Ikitokezea mtu kama huyu kapanda helikopta, ataiona Dar es Salaam nzima, na kama atapanda ndege ataiona Tanzania nzima. Ina maana kwamba kila ukenda juu unaona kitu kikubwa zaidi. Na hivi ndio ilivyo, kila ukiwa na dhamana, kila ukiwa mtu mzima, kila ukiwa mwanamume, masuhulia yako yanakuwa makubwa zaidi. Nitoe mfano mwingine. Mwalimu wa somo katika skuli au madrasa ana masuhulia juu ya somo lake, labda anasomesha fiqhi, basi ana masuhulia, ana dhamana juu ya fiqhi. Watoto lazima wajue nguzo za udhu, watoto lazima wajue fardhi za udhu, watoto lazima wajue mustahibati za udhu, watoto lazima wajue sunna za udhu. Haya ni majukumu yake. Mtoto akiwa hajui, basi yeye ataulizwa, na watoto wakifeli, Yesu ataulizwa hapa duniani mpaka akhera, anajua. Mwalimu kama huyu akiwa mwalimu wa darasa, basi majukumu yanakuwa makubwa zaidi, kwamba anahakikisha watoto wake kila siku wanafika na wanafika mapema na hawachelewi, wanakuja madaftari, wanakuja na uniform na kadhalika. Lakini mtu kama huyu akipanda juu akiwa mwalimu wa idara, labda darasa la tano zima, ina maana sasa ana majukumu ya madarasa matano, 5A, 5B, 5C, 5C, 5E, yote hayo yako juu yake, au madarasa saba. Na kama sasa anakuwa naibu mudiri madrasa au anakuwa msaidizi wa mwalimu mkuu, anakuwa na madhamana kubwa zaidi. Lakini akiwa yeye mwalimu mkuu, anakuwa na dhamana ya skuli nzima ile. Sasa hii ni picha inakupa kwamba kila ukenda juu dhamana inakuwa kubwa zaidi. Sasa turudi katika hali halisi. Mimi nina dhamana kama ni imam au kama ni imamu ana dhamana hapa. Pakiwa imefika magharibi hapajaadhiniwa, atatafutwa imam kwa sababu ni dhamana juu yake. Hapajaswaliwa, atatafutwa imam kwa sababu ni dhamana juu yake. Hii ni dhamana amepewa. Baba katika nyumba, kama hadithi ambayo tumesoma na Mtume aliposema, kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum mas'ulu, na kila mmoja wenu ataulizwa an ra'iyatihi, juu ya kile alichokichunga. Baba, Mtume akasema sasa kwamba al-imamu ra'in, imam kwa maana kiongozi ni mchunga, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataulizwa kwa kile ambacho anakichunga. Kiongozi, tumetoa mfano, kiongozi mwalimu mkuu, kiongozi imam, kiongozi muadhini, kiongozi na kadhalika. Sehemu ya pili Mtume akasema warajulu ra'in, na mtu mzima mwanamme ni mchunga, wa huwa fi ahlihi, naye vile vile mchunga watu wake, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi ay ahlihi, naye ataulizwa juu ya watu wa nyumbani kwake. Sasa hapo ukijua kipande hichi tu, kabla ya kwenda mbele, watoto tunaoona mabarabarani wanaokula unga, watoto chokoraa, watoto wa mitaani wanaolala ovyo, wanaobaka watu, wanaochomoa watu, watoto sijui wanaitwa panya rodi, wale watoto wote wale wanatoka katika majumba, na katika yale majumba kuna baba na kuna mama. Watoto wale hawakuzaliwa katika misingi ya maji katika mitaro, la, wamezaliwa hospitali, majumbani. Wale wamezaliwa na baba na mama. Hawakuumbwa kama Nabii Adam kwa udongo, wala hawakuumbwa kama Nabii Isa kutokana na mama tu, hawana baba, wala hawakuumbwa kama kiumbe mwingine ambaye hakutokana na watu wawili. Wameumbwa wale wana baba na mama. Kwa hiyo popote walipotoka ni katika nyumba, masuhulia yake yanarudi katika watu wawili wale, baba na mama. Ukiona mtoto kama yule, ina maana kwamba baba yake na mama yake hawakusimama katika kutekeleza majukumu yao. Na hapo ndipo unapoanza Uislamu, kwa kuwa kila mmoja wenu atahammal masuhulia yake, kwamba mimi siku ya kiyama nitaulizwa juu ya mwanangu na juu ya mke wangu na juu ya nyumba yangu. Nitaulizwa nyumba hii nimeendesha vipi, nitaulizwa kuna kitu kadha kadha. Na ndio maana pale katika suala la kubeba dhamana, Mtume sallam alisema kwamba ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkum albaa, mwenye uwezo miongoni mwenu, falyatazawaji, na aoe. Ile neno uwezo watu wengi hawajafahamu, wame misunderstand, hawajafahamu bado, hawajajua nini maana uwezo. Watu wengi wanadhania kwamba uwezo ni mtu kuweza kulala na mwanamke. Wewe mtu mzima, mwanamume mzima wewe, shababi, kwa nini huoi bwana? Uwezo unao.
Wengine wakasema kwamba uwezo ni uwezo wa kumpangia nyumba mwanamke na kuweza kumlisha. Wengine wakadhani kwamba uwezo ni uwezo wa kuweza wakiwa watatu wanne hivi unawaweka pamoja, huna wasiwasi wote, wanagombana. Ni ndugu zangu, albaa ina maana kubwa mno. Albaa hasa maana yake ni uwezo wa kuweza kumchunga mwanamke hapa duniani akasimama katika istikama mpaka siku atakayokufa, afe hali ya kuwa Muislamu anakwenda peponi. Ule ndio uwezo. Uwezo huo unao? Ndio maana kuna maimamu, Al-Imam Bishri ibn al-Harith, Bishri al-Hafi jina nyingine, alikuwa ni imamu mkubwa sana, akiwapita maimamu wetu wengine ambao tunajua kina Imam Hanbal na wengine, akiwapita, lakini hakuwahi kuoa hata siku moja, hakuoa mpaka anakaribia kufa kuoa. Alipoulizwa, ya Imam, lima tatazawajat, mbona hujaoa? Akasema kwamba mimi nimo katika vita vya kupigana na nafsi yangu niweze kuisimamisha katika istiqama. Ikisimama sawa sawa, sasa nitaongeza nafsi nyingine, kwa sababu ukioa ni kwamba unaongeza nafsi nyingine ya kuichunga. Nafsi yangu mimi bado sikuiweza, siwezi kuongeza overtime nyingine, siwezi. Akafa hali ya kuwa hana mke, kwa sababu kafahamu nini maana albaa. Kajua kwamba ukioa tu sasa siku ya kiyama utaulizwa, huyu mkeo alikuwa anaswali, yeye alikuwa anasimama usiku anaswali, yeye alifunga, yeye kuna kitu kadha, yeye kuna kitu kadha. Ikiwa nafsi yako peke yako hujaiweza, basi itakuwa mtihani mkubwa siku ya kiyama, kwa sababu huwezi nafsi nyingine. Sasa waliofahamu wanajua maana albaa kwamba ni masuhulia ya nyumba nzima. Nyumba ile umeiendeshaje, umeishi nayo vipi, watoto wamekuwa vipi? Ndio maana mmoja katika mashekhe akasema, An-Nabulsi akasema ya kwamba ule kuwa mtu baba, kujifahamu kwamba mie baba, yamtosha mtu kwenda peponi akitekeleza majukumu ya ubaba. Na kule kujifahamu mtu kuwa yeye ni mtoto, akafahamu majukumu yake ya mtoto kwa wazee wake, yamtosha kwenda peponi kwa kuwa yeye katekeleza majukumu yale. Narudia tena, hakusema habari ya kuswali, kufunga, haya masala yanakuja baadaye, lakini kwanza kule kujitambua kwamba mimi ni baba katika nyumba yangu, mimi ni mwanamme. Allah Jalla waala anasema kwamba arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi wa mambo ya wanawake. Kule kujua dhamana yako kwa mke wako na ukaitekeleza, basi ni nafasi kubwa sana kwenda peponi. Ndio maana Mtume akasema kwamba khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume akasema aliyekuwa mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa watu wake wa nyumbani, na mimi ndo mbora wenu kwa watu wa nyumbani kwake. Sasa rudi katika hali halisi, mimi na wewe. Ukirudi nyumbani, basi kama watoto wamekaa ukumbini, watoto wanakimbia, watafikiri panya, sasa kaingia paka pale. Ukiingia wewe sasa pale, imekuwa kama kaingia steering, watu wote wanakimbia kwa sababu wanakuogopa, ama una tabia mbaya, ukikaa pale utawasumbua, au kuna mambo wale watoto pengine hawakwenda chuoni, pengine hawakwenda skuli, pengine hawakusoma, pengine hawakuswali, kuna khilal, kuna mambo hawakufanya wale, imekuwa mnakimbiana. Baba anatoka asubuhi, akirudi watoto washalala, akitoka asubuhi hawajaamka. Hivi ndivyo mambo yamekwenda. Kutokana na mambo haya ndiyo maana umma wa Kiislamu sasa umefika hapa tulipo. Haujulikani baba nani, haijulikani mtoto nani, haijulikani vipi, hakuna mtu anatambua kama mimi siku ya kiyama nitaulizwa. Watu tumezama katika kulaumu. Wengi wetu sisi tumo katika kulaumu tu. Mashekhe hawasimami kutekeleza wajibu wao, walimu wa madrasa wanakuambia siku hizi bana wasimami vizuri, dunia imeharibika bana siku hizi. Sisi enzi zetu ilikuwa kadha kadha kadha, sasa hivi dunia imeharibika bana. Mtu anasema kama hivi. Ndugu yangu, dunia kuharibika kwake hakukuondolei wewe masulia mbele ya Mwenyezi Mungu, ili utambue kabisa. Kuharibika kwa dunia hakukufanyi wewe kutoka siku ya kiyama kuulizwa. Allah anasema nini? Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, warudisheni, wasimamishwe hawa watu wataulizwa. Kule kuulizwa ni lazima siku ya kiyama. Hakuna mtu atapata excuse kwamba lakini bana wakati ulikuwa mbaya, kulikuwa kuna masimu wanaharibia watoto, kulikuwa kuna ma TV, kulikuwa kuna mipira, sasa ilikuwa mambo magumu, mambo yalikuwa Ndugu zangu, hii haitokuwa udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Madhali umeoa, umebeba nafsi nyingine ya ziada mbele ya Mwenyezi Mungu, na utaulizwa. Na usipofanya sawa, ndio pale inapokuja nini? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atamkimbia mkewe au amkimbie mumewe au amkimbie mwanawe. Kwa nini? Kwa sababu hakutekeleza masulia. Kuna hadithi moja Mtume akasema kwamba siku ya kiyama mtoto atataka kupelekwa motoni, lakini atasema Mwenyezi Mungu Jalla wala, si mimi mwenye makosa, ni yule baba yangu Jalla wala, si mimi. Na hapo sasa ndio mtu atamkimbia mwanawe. Sasa ndio ile aya iliyokuja katika Sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Allah anasema waliyakhsha alladhina, na waogope sana wale watu ambao kwamba lau taraku min khalfihim, kama mtu ataondoka duniani ataacha huku nyuma yake dhurriyatan dhiafa, kizazi kilichokuwa dhaifu. Unaondoka duniani unaacha watoto, mwingine na miaka 7, mwingine miaka 8, mwingine 10. Dunia ilivyoharibika sasa hivi, unadhani watoto wale wataongokaje? Wewe mwenyewe uko hai, basi tena hapo tia maji pango pakavu, mtihani moja kwa moja. Leo umepiga na ukuu, leo umekwenda ukuu, leo hivi, leo siku, leo chuoni, unahangaika nao. Sikwambii utakapoondoka duniani ukawacha hawa itakuwaje? Watu hawana huruma sasa hivi. Mtu akipata mtoto wa mtu anamharibu, mara anamwibia, mara anamsukuma, hakuna mtu anajali. Lazima ukae ufikirie, kama mimi nitadondoka hapa sasa hivi nitakufa, naacha watoto wangu hao watatu, mmoja miaka 8, 10, 12, 15, mwingine miaka 3, mwingine mmoja, wataishi vipi hawa duniani? Mwenyezi Mungu anasema lau taraku min khalf waliyakhsha alladhina, na waogope sana, waogope sana, waliyakhsha alladhina, na waogope, mtu awe na hofu. Alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, wale ambao kama dunia itaondoka ataacha kizazi chepesi. Dhi'afan, Allah anasema nini? Khafu alaihim, wawaogopee watoto. We nafsi yako imekwisha, ushajua, umeshapita mambo mengi duniani hapa, umesurvive, umevuruga, umevurugwa, umesukuma, umesukumwa, umedhulumu, umedhulumiwa, umefanya mambo mengi hapa duniani, lakini kuna watoto, kumbuka, kuna leo, kuna kesho. Kizazi chako hichi. Leo unahangaika unapata chakula, lakini vipi kesho na kesho kutwa itakuwaje? Allah anakuambia falyattaqu khafu alaihim, waogopee watoto wale. Mmoja katika wacha Mungu anamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, inni uzidu fi salati liajlika, mimi nazidisha katika dua zangu kwa ajili yako. Mimi nazidi katika dua zangu kwa ajili yako, si kwa ajili yangu mimi. Ina maana kwa lugha nyingine, kama mtu mwenye akili, kila ukipata mtoto basi uzidishe ucha Mungu zaidi. Manake umeoa, ushatekeleza nusu ya dini, sasa uanze kuwa na wasiwasi kwamba mimi nitapata mtoto. Na ukipata mtoto sasa, wengi sisi tunafurahia kwamba nimepata mtoto, mimi kidume, mtoto mmoja au wawili au watatu au mapacha nimepata. Lakini kumbuka kwamba sasa masulia yanazidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Zamani ulikuwa ukifa unaulizwa juu yako wewe mwenyewe, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qibla. Wewe mtoto peke yako. Lakini sasa una mtoto, utaulizwa juu ya watoto hawa vipi? Vipi umeishi nao? Vipi umewafundisha? Umewalisha halali au umewalisha haramu? Ulikuwa vipi? Au ulikuwa yule nipe tu chochote unachokipata nje unakileta dunia nyumbani kwako tu, watoto na wale tu, halali wale, haramu wale. Utaulizwa, utaulizwa, sijui utajibu nini. Na ndio maana baadhi ya maimamu wakafahamu kwamba mtoto wa haramu ni mtoto ambaye kwamba wazee wake wanatoka asubuhi wanakwenda kutafuta riziki. Kule anakotafuta riziki anafanya ghilba na shaghla baghla, kamdhulumu huyu, kamnyang'anya huyu, kachukua hichi, kachukua riba, kachukua kadha, alafu anapeleka nyumbani kwake. Watoto wanakula ile ambapo wazee wao wanakula. Na pameshasema ma nabata min alharam Fannaru aula biha, chochote kile ambacho kwamba kinakuwa kinamea kinakuwa kikubwa kinatononoka tokana na chakula cha haramu, basi moto ni aula zaidi katika jambo kama lile. Yani ile ni kama petrol na moto. Ma nabita min alharam fannaru aula biha. Sasa watakuwa uzingatie mtoto wako unamlisha nini. Unakuwa na mtoto nyumbani, kumbe mtoto haramu yule. Haramu si kwamba hajazaliwa katika ndoa, kazaliwa ndani ya ndoa, lakini mtoto haramu kwa sababu analishwa haramu kila siku. Sasa siku ya Kiyama utasimamishwa, utaulizwa itakuwa vipi? Ndio maana Allah anatuambia kabisa, falyattaqullaha, wamuogope Mwenyezi Mungu watu wamuogope Allah jalla waala kwa sababu ya watoto wao. Na sio hivyo tu, waliyaqulu qawlan sadida, watu wawe na tabia ya kusema ukweli, kauli ya haki, kauli iliyosimama, as-sadid, kauli ambayo kwamba haina hwaya, haina huku haina huku, iko vizuri, ndio kauli ya kweli. Sasa hiyo uwe mkweli katika amali zako kwa ajili ya wanao, uwe unafanya biashara yako vizuri, usidhulumu mtu kwa ajili ya wanao, uwe unafanya ibada vizuri kwa ajili ya wanao. Wewe sasa umebebeshwa majukumu na Allah jalla waala, usifurahie tu maana mimi nina watoto watatu, usinene hivi mimi nina watoto sita, mimi kadha, mimi kadha. Vizuri, furahia, lakini tambua kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu masuhulia yameongezeka. Ndio pale unapoambiwa ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu. Kabla Allah hajasema na nini, akasema na watu wenu, kwa maana kwamba mke na watoto ni mzigo ambao umebebeshwa mgongoni mwako. Qu anfusakum min kabla hajataja na kutokana na moto, asema na watu wenu. Qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Akasema tena nyingine, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, mtu naangalie ametazama nini mbele, asijidanganye mmoja katika sisi kwamba unajua mimi sina mashaka makubwa, mimi sina masuhulia makubwa. Si kweli ndugu yangu, kila mmoja katika sisi ana masuhulia. Kama ukijiona mtoto bado hujaoa, hakikisha utaulizwa juu ya baba yako na wazee wako uliishi nao vipi. Utaulizwa, naam, utaulizwa siku ya Kiyama, uliishi vipi na wazee wako. Wazee wako ni wana haki kubwa juu yako, ulikaa nao vipi? Allah anasema nini? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ameshaamua asiabudiwe isipokuwa yeye, na jambo la pili, wazee wako wawili wafanyie wema. Umeishi nao vipi wewe? Au ndo katika wale ambao wazee wao wameacha vijijini, hana habari naye, hana habari kabisa na wazee wake. Sana sana anapiga simu, hamjambo, kwa habari imekwisha. Wengine waliojaliwa wanawapelekea pesa, nimekutumia 20,000 katika pesa. Mzee asema asante, asante, asante mwanangu, alafu anadhani kwamba keshatekeleza haki ya mzee wake. Ndugu yangu, bado hujatekeleza, bado ulitakiwa yule baba au yule mama umchukue ukae naye nyumbani kwako, ukae naye nyumbani kwako, uhisi responsibility, dhamana kama alivyokuwa akihisi yeye. Mzee kishakuwa pengine hasikii, unapata tabu ya kumsemeza pale, baba chai tayari, anakuuliza nini, unasema nini, mtoto kafanya nini, leo juma ngapi, chai tayari baba, naam, viatu vyangu, chai. Vile ndivyo inavyotakiwa. Pengine yule mzee haoni, wewe unampeleka huku, yeye anakwenda huku. Ile feeling ya ulezi uipate ile. Ndio maana yake. Sio maana yake wewe uko hapa, baba yako Pemba kule, mzee nimekutumia 5000 ukochukua, asante, lazima aseme asante, maana kazi ya kufanya. Lakini bado hujatekeleza haki ya ubaba. Haki ya ubaba bado hukutekeleza. Haki ya ubaba, ukae na mzee wako na umtumikie kikweli kweli hasa, na ujue kwamba yeye alikutumikia wewe wakati ukuwa mdogo, akikuombea dua uwe mkubwa, upate rehema, upate kazi, uwe mtu mwema. Wewe unamtumikia leo hali ya kuwa yeye mtu mzima, unamwombea dua, hey, nimeshachoka wallahi, siku hazifiki, hafariki mzee, mzee kadha, moyoni mwako unasema hivi. Huyu ni mtoto. Ndio maana katika Qur'an Mwenyezi Mungu Jalla waala katika habari hii ya wazee akasema.
Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil ihsana, katika sura Bani Israil akasema tena kule kwamba mmoja wenu amfanyie mzee wake mambo ya kheri akiwa naye. Rabbi ighfirli wali walidayya warham kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nilivyokuwa mdogo. Angalia huu mfano, rabbi ighfirli wali walidayya warhamhum, uone huruma, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilivyokuwa mdogo. Huruma hizo unazo kwa mzee wako? Kwa hiyo masuhulia ndugu zangu yapo kwa kila mtu. Turudi kwa toka hii ilikuwa toka chini kwenda juu, yani kwa mtoto kwa mzee, kutoka kwa mtoto kwa mzee wake. Allah akasema nini? Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wala tanharhuma faqul lahu wa qul lahuma qawlan karima, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Imma yablughanna indaka alkibara, ikiwa amefika mmoja wenu mtu mzima. Indaka, shuf kalamu Allah, angalia hapa, jaribu kuchukua maneno haya mawili. Indaka, imma yablughanna indaka, atapokuwa mmoja wenu mtu mzima kwako. Indaka, mush inda Pemba wala Zanzibar wala Morogoro wala wapi, la la la, indak ay inda baitika yaish maka. Allah asema hivi, imma yablughanna indaka alkibara, mmoja kwa mtu mzima na yupo kwako, au kilahuma, wote wawili, basi fala taqul lahuma uffin, usiwaambie ah. Katika mfasirina wakasema kwamba limetumika neno ufi kwa sababu ndio neno dogo kuliko yote. Hujamwambia baba nakuja, hujaambia hivi, umesema ah. Ile ah, ushakuwa na makosa tayari. Fala taqul lahuma uffi, usimwambie ah mzee wako. Sasa rudi katika hali halisi, mimi na wewe tunaishi na wazee wetu namna hii, ndugu zangu. Masuhulia makubwa tunayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasema kwamba kila mmoja katika sisi anachangia umma huu kuharibika kwa matendo yake ya kupunguza haki katika dhamana zake. Kila mtu ataulizwa, mpaka mitume wataulizwa. Allah anasema nini? Wa idha rusulu uqitat, na mitume watawekwa mapahala maalum na wakati maalum, nao waulizwe juu ya dhamana ambazo wamepewa. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalina, tutawauliza waliopelekewa mitume na kadhalika tutawauliza na mitume wenyewe vile vile. Ndugu zangu, masuhulia makubwa kila mmoja katika sisi. Watu wengi tumo katika kulaumu tu, walimu wa chuoni, walimu wa skuli, hali imekuwa mbaya, serikali imekuwa hivi, maisha yamekuwa magumu, zama zimebadilika hizi, si kitu kadha maisha. Ndugu yangu, lawama haziondoi dhamana yako kwa Mwenyezi Mungu hata siku moja. Huyu ni mtoto kwa baba. Twende kwa baba kwa mtoto sasa. Baba kwa mtoto na masuhulia makubwa zaidi, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu Jalla Waala amekupa dhamana, akakupa kizazi. Kizazi kile ilikuwa ni sababu ya wewe kwenda peponi kama ungetimiza haqul ububiyya, haqu al-ububiyya, yani haki ya ubaba kwa mtoto wako yule. Ukamlea vizuri, ukaishi naye vizuri, ukamsomesha, basi akawa mwema, basi yule wewe ni sababu ya kwenda peponi wewe mzee, kwa sababu ya haki ya mtoto wako ambaye umemlea vizuri. Lakini wallahi, nani anashughulika na haya? Umekuwa mtihani mkubwa wazee kwa watoto. Kila mzee anatoa excuse kwa mwanawe, mwana mie mwanangu kadha, mwanangu kadha, mwanangu kadha, mwanangu kadha. Imekuwa mtihani mkubwa sana. Akasema Bwana Mtume mbele ya hadithi kwamba na mwanamke atakuwa masulia katika haki za nyumba ya mume wake. Katika hadithi nyingine Mtume akasema kwamba mwanamke yote ambaye atasimama katika nyumba yake na akatekeleza wajibu wake ndani ya nyumba yake wa kutumikia na malezi ya watoto wake, basi huyu Mtume akasema kanat ma'i fil janna, atakuwa pamoja na mimi peponi mwanamke. Lakini dunia imewatoa wanawake majumbani leo. Simama pale, wanawake chungu zima wanapita pale jioni, tangu asubuhi wametoka majumbani kwao mpaka sasa hivi wanarudi, wanaingia katika madaladala. Uko wapi? Yako wapi malezi? Iko wapi responsibilities? Ziko wapi dhamana? Mtoto atalelewa vipi ikiwa hali ni kama hii? Ndio maana unakuta mtoto anakuwa na tabia zake ajabu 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 ajabu, unashangaa kweli kweli sasa. Kwa sababu vipi? Mtoto huyu alipozaliwa mama yake alikuwa katika likizo, kwa hivyo Alipokuwa katika likizo akamnyonyesha kwa muda mchache. Alipomaliza kumnyonyesha akamtafutia dada wa kazi. Hii hali halisi ya maisha yetu. Dada wa kazi yule ni mtoto tuseme wa Kidigo. Sasa mtoto yule yeye maskini kaletwa kufanya kazi, kwa hivyo atamlea vile vile alivyolelewa Kidigo na wazee wake kule Tanga. Sijui mnanifahamu ndugu zangu? Jamani, tuwafahamiana hapa? Atamlea vipi? Waislamu, mbona kama nasema Kichina? Atamlea vipi? Kidigo vile alivyolelewa yeye, na hana makosa. Hana makosa, simlaumu. Sawa? Baada ya mwaka mmoja na robo, dada kaolewa, kaenda kwao. Unatafuta khadama, mfanyakazi mwingine. Sasa kaja mtu wa Kiruguru. Mtoto wa nini sasa? Kiruguru. Mwanao na mwaka mmoja sasa anapata changing ya malezi sasa. Anakuja kulewa Kiruguru sasa. Jamaa tunaelewana eh? Na yule dada wa kazi yeye Mluguru, hajui chengine maskini, atamlea vile vile Kiruguru alivyolea. Baada ya hapa sasa pengine unampata mwingine anaitwa Monica, katoka Uchagani. Kule kwao yeye alikuwa pembeni kuna zizi la nguruwe na wakipita pale na siku ya pili wanakula na nini. Sasa ndo mfanyakazi wako kule nyumbani. Mtoto wako sasa analelewa kichagachaga hivi. Mara kapua nyama ile inaitwa nini? Kisusio, si mara kapua nini sijui, si mara kapua nini. Si mnafahamu jamani? Anapata malezi ya kinini sasa? Ya Kichaga, changing of environment. Anapata tofauti sasa. Baada ya hapa imekwenda sasa kapata kabila nyingine sasa. Mtoto wa Kirwanda sasa. Sasa anakuja kuwa mambo mengine ajabu. Mtoto anakuwa mkubwa unamshangaa, huyu mwanangu sijui apata wapi tabia hizi. Unamwona fanya mambo ajabu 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 ajabu. Unamshangaa. Usimshangae, kosa lako ndugu yangu. Kosa lako wewe. Mama anafanya kazi, ana habari huko, anafanya kazi huko nje. Anakwenda akirudi, anakwenda akirudi, anafanya kazi ya dunia. Anadhani kwamba kule kufanya kazi ndio anatekeleza wajibu wake katika maisha yake. Tahamaki mtoto yule anakuja kuharibika, unashangaa. Tuna watoto chungu nzima wameharibika. Hawana ile feeling, hawana hisi ya Uislamu. Unasikia mtoto kadanganywa, karubuniwa, kabadilishwa dini, kaolewa na mtu mwingine. Ah, mtoto wangu mimi namwacha radhi. Makosa yako baba. Hakulelewa katika dini ya Uislamu, kalelewa dini ya Kichaga, kalelewa katika dini ya Kidigo, kalelewa katika dini ya Kiruguru, kalelewa katika dini ya Kirangi. Mambo chungu zima kapewa yule, hana ile feeling kwamba mimi ni kabila fulani, mimi labda Mwarabu fulani, mimi labda Mhindi fulani, labda mimi Mswahili, labda mimi Mpemba. Ile hana tena yeye, kwake hakuna katika hisi yake, haisi vile. Yeye anaona sawa tu. Kaja mwanamume kavaa msalaba sawa, kwa sababu yeye alipokuwa mdogo alilelewa na Janet ambaye alikuwa anavaa msalaba. Ndugu zangu, mnanifahamu? Napiga kelele tu. Naam. Mfanyakazi wako nyumbani alivyomlea alikuwa kitwa Janet, na alikuwa na saba anavaa msalaba hapa. Sasa yule mwanao anamkuka mkubwa, kapata mwanamume anavaa msalaba, kwake si mageni yale. Kwake yale ni ya kawaida, kishazoea vile. Wewe unakuja lalamika, wewe mwanangu mie, akimshangaa mimi siko radhi bwana, na macha radhi, una macha radhi na radhi wachishwa wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tahammulul masulia, ndugu zangu, kubeba dhamana ni jambo kubwa mno kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke mmoja anahadithia, Sheikh An-Nabulsi anahadithia, anasema kwamba mwanamke mmoja alikuwa Kiislamu ndio sasa hao, kasomeshwa kasomeshwa kasomeshwa, labda akafika kapata degree, sijui kapata master, kapata nini, kamkubwa sasa mwanamke yule. Babake msomi kamsomesha sawa yule mwanamke. Sasa akafika pahala hajaolewa, kishafika miaka 40 sasa. Anaambia baba, khudhu kulli shahadati. Anamwambia babake, baba, chukua shahada zangu zote na unipe mume. Sisi mnanielewa jamani? Chukua shahada zangu zote, mimi sina haja nazo. Nataka nini? Nataka mume. Vile ndivyo alivyoumbwa mwanamke. Ile feeling ya kwamba naye apate mtoto amlee, apate mume amdekeze, apate mume ampetipeti. Keshafika miaka 40 tayari, keshatoka huku 15, 20 ngapi, keshaanza kuwa kurumbembe tayari. Unajua mwanamke anafika pahala tayari anaanza kukunya. Mwanamke ni kama ua linachanua, linafika pahala, linafika peak. Likifika katika peak sasa linaanza kusinyaa. Sijui mnanifahamu ndugu zangu?
Likisinyaa sasa ndo pale unaambiwa mwanamke afika miaka 45 anaanza kupata menopause, anaweza kupata kuanza kuzuia hedhi, sasa anakuwa hazai. Mwanamke yule kapata doktora, kapata mashahada chungu zima, ambia babake, baba umenilea, umenisomesha, mimi sasa hivi sina haja ya makaratasi yote haya, na unapuzi mtupu, mimi nataka mume. Hali imefika kama hii ndugu zangu, masuhulia ya mwanamke katika nyumba. Kwa hiyo hadithi ya Mtume ambayo tumesimama nayo, Abdullah ibn Amr ibn Umar radhiallahu anhum, yeye na babake, asema kwamba Mtume amesema kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum mas'ulun, na kila mchunga, kila mmoja wenu ataulizwa juu ya kila alichokuchunga. Hapa katika sisi hakuna hata mmoja ambaye hataulizwa, asidanganye mtu. Hata kama mtu hajaoa ataulizwa. Kama hajaoa, je, hajazaliwa? Hana baba, hana mama? Kazaliwa. Kama kaoa lakini haja mtoto ataulizwa. Si kaoa maana kaongeza nafsi nyingine, ataulizwa. Wasoulizwa watu wa namna tatu ndugu zangu. Labda kama yupo katika sisi mmoja katika namna tatu hizi, basi hataulizwa, hatuna neno naye. Kwanza, mtoto kabla albulugh, kabla hajabalighe. Kijana kabla hajabalighe hataulizwa, huyo hatuna mswala naye. Wa pili, mtu ambaye kapata mughma, kaanguka hivi kapata fahamu, kile kipindi chote ambacho kapata fahamu kile hataulizwa siku ya Kiyama. Tumeelewana jamani? Na mwingine mwehu, mtu anakwenda tu hivi punguani. Na mimi sidhani kama katika msikiti kuna punguani huko. Naam. Watu wa namna tatu hawataulizwa. Huyu aliyekuwa hajabalighi, kijana mdogo kama hivi, hataulizwa kwa sababu bado hakubeba masulia. Na mtu alianguka akazimia au kalala hataulizwa. Na mwehu, mwenda wazimu. Sisi sote hapa alhamdulillah watu wazima. Kila mmoja ajaribu kupiga picha, kasimamishwa sasa anaulizwa juu ya mke wake na juu ya watoto wake, atajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala? Lawama tunazozitoa ndugu zangu hazitatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya umma huu. Hakuna kitu kibaya kama lawama, na Waislamu ndio wamejaa lawama. Wallahi alazim, mtu mimi wakati mwingine nashangaa kweli kweli, akhi, pale msikitini kwetu sisi ikitokea siku usiku binadamu umelala kichwa kinakuuma, binadamu sio wewe imam, lakini naona unaumwa, umelala kichwa kinakuuma, ukiamka asubuhi fika msikitini pale unaswalisha, huwezi kusoma sura kubwa kwa sababu kichwa kinakuuma, utakosea. Unasoma sura labda Sabisma hivi, hal ataka, unasoma basi, watatoka nyuma watu wanalaumu, tumekosa swala bwana, imam kasoma sura fupi leo, wanakulaumu. Siku hujasema unasoma sura ndefu, ndefu ndefu gani? Basi Suratul Mulk aya 30, tabarakalladhi biyadihi mulku, wanalaumu. Sheikh sura ndefu leo tumesema mpaka tumechoka. Siku usema, yani wewe utakaposoma wewe kwao lawama. Sijui Waislamu tunaelewana sijui? Tena wengine cha kusikitisha ni watu wenye ilmu zao. Wenye elimu zao wao wanakaa na laumu. Unatamani umwambie shekhe kama rahisi, hebu na wewe njoo. Amka alfajiri uje hapa msikitini uswalishe siku mbili tatu na wewe kama rahisi, unadhani rahisi. Hii ndio kazi ya Waislamu. Kila mmoja kazi lawama, lawama, lawama. Laitani kama tungefanya tatbiq, tungefanya nini? Implementation ya hadithi hii ya Bwana Mtume. Kullukum ra'in, kila mmoja katika sisi akawa na shuuru almas'uliyya, the feeling of feelings of responsibility, hisia za kwamba mimi na dhamana hapa nitaulizwa, watoto hawa wameswali salama vizuri, huyu ni kama mwanangu mimi, nikimwona pale nje siwezi kumwachia, nitakupigwa, anapotea, lazima ni hisi vipi? Mtoto wa Kiislamu huyu kama mwanangu, huyu ndugu yangu, siwezi kupata viatu vipotea, nitampa pesa huyu. Unahisi kwamba mimi na katika umma huu na masulia. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuuliza, madha qaddamta lidinik, je, katika dini yako umetanguliza nini ndugu yangu Muislamu? Lawama, umetanguliza lawama tu. Kazi yako kukaa barazani msikitini kulaumu tu. Kazi yako kukaa barabarani kule katika kahawa kulaumu tu. Umetanguliza nini? Allah na Mtume anakuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Wewe umetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi utakuta sifuri. Tumetanguliza sisi lawama. Hapa kila mmoja akitoka na atatoa lawama zake hapa. Lakini unajua, lakini unajua imam, lakini yule imamu muadhini msikiti huu anakula hela huu, anakuambia kamati hii mbaya hii, nakwambia muadhini sauti mbaya, kaadhini wewe huna adabu, kaadhini wewe kama udari. Jamaa mnanifahamu sijui? Tuwe na hisia za kubeba masuhulia ndugu zangu. Nimalize kwa kuonesha kwamba kila anayelaumu katika umma huu, kila anayelaumu Basi wallahi lawama zile zitamrudia kwake mara mbili zaidi au tatu zaidi. Nasema, narudia tena, kila anayelaumu katika anayelaumu ahakikishe na ajue kwamba lawama zinamrudia mwenyewe siku ya Kiyama. Natoa mfano. Nyote mnajua kwamba kuna kisa cha Nabii Musa na Al-Khidr katika Suratul Kahfi. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya huquba. Allah Jalla wa Ala anatuhadithia kisa cha Nabii Musa. Siku moja Nabii Musa aliwahutubia Bani Israili, watu wake, akatoa falsafa kubwa sana, akasema maneno mazito ya Mwenyezi Mungu. Baada ya pale Jalla wa Ala akampa mtihani kwa kuwa alifanya kosa. Alikuja kuulizwa na mtu mmoja, asema Nabiiullah, inaonekana una ilmu kubwa sana, unadhani katika kuna mtu ambaye anakushinda kwa ilmu wewe? Nabii Musa akasema kwamba hakuna. Na kakosea, lakini hajakosea. Kwa nini kakosea? Kakosea kwa sababu wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa nini hajakosea? Hajakosea kwa sababu yeye ndo mtume, na mtume huwa ana elimu kubwa kuliko wale anaoongoza. Si ndugu zangu, mnafahamu jamani? Naam, nataka mfahamu vizuri. Nabii Musa alisema na Bani Israili, wafuasi wake, akatoa mawaidha mazuri sana, falsafa nzito kabisa akatoa. Mmoja katika watu akamfuata akamuuliza, ya Nabii Allah, yaonekana una ilmu kubwa sana, hakuna nani kuna anakushinda kwa kusema hakuna. Sasa pale kwa kibinadamu hajakosea, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu kakosea, kwa kuwa yeye ni mtume. Yeye ni nani? Ni mtume. Unajua kuna mambo mengine akifanya mtu wa kawaida, labda ndugu yangu akifanya huyu anaonekana hajakosea, lakini nikifanya mimi kuwa imamu itakuwa nongwa. Jamaa, mnafahamu sijui? Hamjafahamu bado? Nitatoa mfano sahihi kabisa. Ndugu yangu yule pale, na nitatoa mfano kwa sababu namjua, ngetoa mtu mwingine asijakasirika. Yule bwana akaja hapa na shati lake limeandikwa CCM, piga picha nini, mchague mzee Magufuli, imeandikwa ile shati, ya mashati yako. Yeye kaja nalo katika mhadhara, kakaa pale, watu wote basi tamtazama, hawamwambii kitu. Tumeelewana eh? Lakini sasa mimi siku yangu za mhadhara sasa nikaja na shati langu lile limeandikwa huko chagua CCM, imeandikwa vile. Sasa nikakaa, ndugu zangu, itakuwa kosa si kosa? Naam, kosa. Umeelewa eh? Kwa hiyo kitu kile kile lakini tegemea nani kafanya. Tumeelewana eh? Kwa hiyo katika kesi ya Nabii Musa, Nabii Musa akawa kwa kuwa yeye ni mtume kakosea. Basi Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akamwambia kuna mja wangu pahala fulani, kisa kirefu, lakini nazungumza kuonesha ubaya wa kulaumu ambao sisi tumezoea. Usilaumu ndugu yangu. Muislamu anatakiwa awe mtu wa kutekeleza, wa kuziba mapengo, sio wa kulaumu. Basi baada ya kumalizana na Al-Khidr, Nabii Musa akamwambia mambo yashamalizika sasa, wanaagana sasa, sizungumzi kisa, nazungumza mwisho. Akamwambia mwalimu wangu we, na ni mwalimu wake kwa sababu alimwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, naomba yeye nikufuate unifundishe. Kwa hiyo mwalimu wake Khidri akamwambia basi niusie maalim, wewe ndo mwalimu wangu, niusie. Mambo matatu Nabii Musa akakosea kama mtakumbuka. Kwanza alitaka kutoboa jahazi, eh? Tumeelewana eh? Jambo la kwanza akataka kutoboa jahazi. Pili alitaka sio kataka kutoboa, katoboa jahazi. Jambo la pili alimuua kijana. Tumeelewana eh? Fawajada ghulaman, akamuua. Jambo la tatu alijenga ukuta ambao watu wake wabaya. Mambo mangapi hayo ndugu zangu? Mambo mangapi hayo? Tafadhali twendeni pamoja jamaa, ili mhadhara upate kunaona zaidi. Sasa wanaagana mwalimu wake na mwalimu, ya muallim ausini, niusie. Akamwambia ya Musa, la talumanna kay la tulam, na kuhusia Musa usiwe na tabia ya kulaumu laumu, ukilaumu laumu nao utalaumiwa. La talumanna kay la tulam, usiwe na tabia ya kulaumu laumu. Ukilaumu laumu hakikisha lawama nzito itarudi kwako wewe. Na huu ndio wasia wangu wa darasa hii ya leo. Musa akasema hadhir hadhir maalim. Akamwambia ya Musa, lumtunani ala annani kharraqtu safina, unanilaumu kwamba mimi nimetoboa jahazi ili watu wake wafe.
Ya Musa anasita yauman, Musa unasahau siku ambayo kwamba mama yako alikuchukua akakutia katika kisusu, akakupeleka katika mto, katika maji, akakutia katika maji ukenda. Unataka kuniambia kwamba mama yako alitaka kukuua wewe? Maanake wale watu wazima wanafanya kazi katika jahazi, mabaharia, unaona kwamba wangekufa kwa sababu maji yangeingia katika nini? Katika jahazi. Je, maji mamako hakuwa na wasiwasi maji kuingia katika kisusu? Si mnanielewa jamani? Anasita yauman, Musa unasahau siku ambayo kwamba alqataka ummuka, mamako akakutia katika kisusu. Kama una wasiwasi wale watu wazima, wale mabaharia wanaweza kuogelea, ni kazi yao, una wasiwasi kwamba watakufa. We huna wasiwasi kwamba ungekufa mamako alikukutia mle? Kwa hiyo Musa, la talumanna kaila tulam, la kwanza. Akamwambia tena, ya Musa lumtunani, Musa unanilaumu, ala annani kataltu nafsan bighairi nafsi, mimi nimemuua kijana yule bila ya kuwa kijana yule kaua. Anasita yauman, Musa unasahau siku moja wewe ulipotoka, fawajada fiha rajulaini yaktatilani, ukakuta watu wawili wanapigana, hadha min shi'atihi wa hadha min aduhi, mmoja katika kabila lako, mmoja katika mwingine. Fawakazahu Musa, ukamtwanga bongo la kofi, faqad ukamuua Musa. Musa umeua wewe mtu mzima, wewe unasahau Musa au wewe hujioni? Umemtwanga bonge la kofi hapa, ukabirukia jamaa kafi yako hapo. Sasa unamlaumia kumuua mtoto yule? Musa usilaumu, utalaumiwa ndugu yangu. La talumanna kai la tulamu. Akamwambia nakupa la tatu la jingine, ya Musa, ewe Musa, lumtunani, unamlaumu mimi, ala annani, kwamba mimi nime uqimtu aljidara bighairi bila ujuri, nimesimamisha ule ukuta bila kutaka ujira, watu wake walikuwa wabaya, wametunyima chakula, unanilaumu. Ana sita yauman, Musa unasahau siku ambayo kwamba wewe ulikwenda ukakuta watoto wa Nabii Shuaibu wamekaa pembeni, ukawauliza nini nini, mbona hamchoti maji? Wakasema nini? Kwamba sisi hatuwezi vigumu, hatuna maguvu. Nini kimefanyika? Musa ukatunisha kifua kama bodybuilder, ukaingia pale ukachota maji kwa nguvu yako, ukasukuma watu wote pale, ukachota maji kisha ukawapa vijana wale wakaondoka. Je, Musa ulidai ujira wewe pale? Musa ulidai ujira? Ulikwenda katika mti ukakaa chini, rabbi lima anzalta ilayya min khairi faqir, ukamrudia Mwenyezi Mungu ukaomba kwake. Kwa nini hukutaka ujira? Au kwa sababu wale wanawake? Musa, nieleze, tumewasimamishia watu ukuta, wale watu wa mji ule wala matatu kadha kadha tumesimamishia ukuta, mimi nimewasimamishia ukuta kwa sababu alafu sikudai pesa. Sasa mbona wewe hukudai pesa kwa wale wanawake? Kwa sababu wanawake wale. Musa akainama chini, hii kweli kazi. Sasa Musa, ninakuhusia, la talumanna kaila la, usipende kulaumu laumu. Ndugu zangu, mnanifahamu eh? Kila anayelaumu wallahi siku ya kiyama lawama zote zitarudi kwake. Waislamu tuwe watu wa kutengeneza, tusio watu wa kulaumu. Mfano hapa sasa hivi pakatokea taa imezimika ghafla, umeme umekatika na generator halina diesel. Sasa watatoka watu hapo, wataanza kule msikiti huu bwana, pesa watu wanakula bwana, tunatoa pesa za generator sisi, watu hawati mafuta. Imam kachukua pesa juzi hapa, sijui kitu gani kitu gani, watalaumu watu kibao. Kama pale Mtoro sisi kwetu likatika pale kwetu ukizimika umeme pana shughuli pale. Wanatoka watu wanakwenda kwenye kahawa pale, wengine kwenye vitabu, wengine kwenye mitumba pale. Balesa anatoa pesa msikiti, unakwambia mimi. Generator ile kuna kitu kadha kadha, msikiti mkubwa unakwambia mimi. Kuna kamati hapa, pesa kila Ijumaa nataka pesa hapa. Uwezi watu wanalaumu tu, unalaumu. Si Uislamu ndugu zangu huo. Muislamu anatakiwa umeme umekatika, vipi imam? Generator halina nini? Anatoka anakwenda kuchukua mshumaa wa shilingi 1000 tu. Sio 2000 wala 10. Shilingi ngapi ndugu zangu? Mbona muongee jamani? Au imekutwangeni? Shilingi ngapi? Au 500 tu, anakuja hapa anayekaa. Sasa yupi aliye bora, huyu au yule aliyekaa kule analaumu? Sasa huo ndio Uislamu ndugu yangu. Usikae na kulaumu. Hakikisha Mtume kakwambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga Na kila mchunga ataulizwa juu ya kukichunga. Matatizo ya umma wetu, kila mmoja ni mchonga. Sijui mnanifahamu, sijui natumia lugha kidogo ya vijana vijana. Mtume akatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kuchunga. Lakini sisi kila mmoja wetu ni nini? Mchonga. Maneno manake msikitini na kwa kama sokoni katika umeme. Ndugu zangu, turudi katika manhaji yetu. Manhaji yetu ni manhaji ya kutengeneza, sio kuharibu. Si manhaji ya kulaumu. Maimamu, viongozi wa dini nao ni watu vile vile. Inapotokea mtu kateleza, chukua nafasi, tekeleza. Mtume katufundisha Uislamu mzuri sana bwana Mtume. Akasema kwamba mtu mmoja imamu anaswalisha akianguka, jamani tunafanya nini? Bwana muonge. Imam kaanguka, Mwenyezi Mungu asijalie, tunafanya nini? Anasogea mwingine, mbona hatukae tukaanza kulaumu? Kajiangusha, imam kajiangusha, offside imekuwa ile, kuna penalty pale. Hatufanyi hivi. Tunafanya nini? Anasogea mtu, anamaliza sala. Tukimaliza tunamwangalia imam, vipi shekhe, pressure imekuwaje? Au nyumbani kuna matatizo? Baadaye. Huu ndio Uislamu ndugu zangu. Ama njia tunakwenda ya lawama lawama, ndugu zangu, hatusina tofika. Inshallah naomba nisimamie hapa maana muda umekuwa mwingi.